Pasina shaka mwanamichezo, umesikia tathmini nyingi na chambuzi mbalimbali kuelekea michuano ya kimataifa ambayo Simba anaiwakilisha Tanzania kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika na Yanga anaiwakilisha Tanzania kwenye Kombe la Shirikisho Afrika. Tumesikia mengi, kila mtu ametoa maoni yake kiufundi, wengine kinadharia na kila mtu anavyoona yeye inapaswa kuzungumza. Leo nataka tuende mbali zaidi, tujifunze kwa vitendo, tuelewe. Nazungumza na George Ambangile, mchambuzi kutoka Wasafi FM. Kubwa ni kufahamu kiufundi Yanga inachezaje ikiwa na washambuliaji wawili mbele na Yanga inachezaje ikiwa na mshambuliaji mmoja. Kipi ni bora? Pia hatutasahau kuhusiana na kukosekana kwa Saido Ntibazonkiza kwenye kikosi cha Simba kwa mchezo wa kwanza hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika. Tutazungumza hapa kiufundi, Simba wanakwenda kuathirika na nini kwa kumkosa Saido. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, expensive nyuma ya kamera. Habari nzuri ni kwamba tunapewa udhamini mnono na Silent Ocean, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Tanzania, kuja Tanzania pasina ubabaishaji wowote ule. Pia tuko hapa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi wenye uhakika usiokuwa na bugza bugza. Mpenja wa Shop pia tuko nao, sehemu ambapo unaweza kupata cutting kali kama unavyoona mimi Diego hapa nimeweka mazingira safi kabisa. Mpenja TV tunazungumza michezo. Tuzungumze na George. Kaka, asalamu alaykum.
Salama, mambo vipi?
Salama, kaifa?
Huyo ndo mnajibu vipi?
Alhamdulillah.
Ah, alhamdulillah.
Sawa. Kabla hatujaanza George, ama hatujazungumza kitu ambacho nataka tuzungumze leo. Kwanza kadi ya harusi Mpenja TV tusikose.
Hamwezi kukosa. Hamwezi kukosa. Itabidi tu mniambie mko wangapi?
So wengi kama watu 11 hivi. Wengi sana.
Si timu tayari hiyo.
Basi wawili mimi na Asha.
Ah, hapa hamwezi kukosa.
Sawa. Bana tuje hapa ambapo nilikuwa nataka tuzungumze kwa upana kweli kweli George. Tunakwenda kuishuhudia Yanga ikienda kucheza michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika. Maneno yamekuwa mengi, kila mtu analeta maoni yake. Yanga ikicheza na washambuliaji wawili inakuwa nzuri, mwingine anasema ikicheza na mshambuliaji mmoja mbele inakuwa nzuri zaidi. Nataka kusikia kutoka kwako, tupate kwa mifano kabisa hapa. Yanga inakuwa bora ikicheza na idadi ya washambuliaji wangapi mbele, wawili ama mmoja?
Nafikiri tangu Nabi amefika ndani ya Yanga, ukihesabu mechi ambazo ametumia washambuliaji wawili inawezekana ikabaki mkono huu tu mmoja.
Yaani tano.
Idadi ya mechi ambazo labda ametumia washambuliaji wawili inawezekana ukikaunti hata mkono usiumalize au ukabaki huu tu. Lakini idadi ambayo ametumia mshambuliaji mmoja ni nyingi sana. Nafikiri ndio mfumo wake mama. Kwa mara nyingi huwa anatumia washambuliaji wawili, pengine labda akiwa anaifukuza mechi, labda mechi bila bila, ama labda yuko nyuma moja bila, anahitaji kurudi mchezoni, anaona haina haja ya kukaa nyuma watu wengi sana, au anaamini labda Mayele atakuwa anahitaji msaidizi mbele. Ndio kipindi kile kabla hajaondoka Makambo alikuwa anampa nafasi Makambo, anacheza wawili mbele, pengine wakiwa katika uwanja ambao anajua huko smooth sana kupiga pass chini, labda anataka long balls tu, atakuwa anahitaji msaada. Ama kuna mechi ambayo walicheza, nafikiri kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, nafikiri ilikuwa ni nusu finali ile ya kombe ya FA msimu uliopita. Walitumia back 3 watatu nyuma, afu mbele kulikuwa na Mayele na Makambo. Kwa walikuwa na 3-5-2. Kwa hiyo ni ukiona ametumia wawili ujue kuna kitu fulani kingine anakitafuta. Lakini mfumo wake mama ni kutumia mshambuliaji mmoja mbele.
Sawa. Tuzungumze hapa. Ubora wa Yanga ikiwa na mshambuliaji mmoja ukoje? Yanga inachezaje ikiwa na mshambuliaji mmoja na Yanga inachezaje ikiwa na washambuliaji wawili? Na pia utaniambia wewe kuelekea michuano ya kimataifa hatua ya makundi, unawaza Yanga itumie mshambuliaji mmoja ama wawili kulingana na ubora ambao unauona Yanga ikiwa uwanjani?
Mara nyingi wakitumia mshambuliaji mmoja, kwanza idadi ya viungo watatu
Inaongezeka.
inaongezeka, watatu kwenye midfield. Kuna kuwa na sitters wawili, viungo wawili wa chini kama ni Aucho labda na Shua na Muda sasa hivi yoyote ule. Kipindi kile msimu wa jana nafikiri, yes, ilikuwa mara nyingi anacheza Aucho na Bangala, baadaye labda Bangala akidrop huko, lakini ilikuwa ni viungo wawili na namba 10 mmoja. Kwa hiyo kama ilikuwa ni Aucho na Bangala na Fei alikuwa hapa, lakini sasa hivi ni Azizi, kwa hiyo inaweza kuwa Aucho na Muda ama Aucho na Shua Boy. Na hata alivyoendaga Tunisia pia nafikiri Azizi alianzia kwenye benchi, kulikuwa na Fei na viungo wawili hapa, kulikuwa na Aucho pamoja na Shua Boy. Kwa hiyo anatumia hivi na wide players wawili, Jezi Moloko na yoyote huko, aidha ni Tuisila ama Morrison ama Faridi Musa, yoyote Dikiambundo. Kwa Kwa hiyo wanakuwa hivi. Kwa hiyo wanamwacha Mayele hapa, nyuma yake kukuwa namba 10 ambaye ana uhuru wa kuja hapa kucombine labda na winga wa huko, anaweza pia akadrop huku kucombine na winga huyu, ama muda mwingine anakuwa maeneo haya kwa sababu anakuwa watatu, pengine labda timu pinzani na viungo wawili, kwa numerical advantage wanakuwa na wachezaji wengi, ila huyu namba 10 pia ana freedom ya kufika mpaka kwenye penalty box, kwa sababu inaweza ikapigwa labda long ball kutoka kwa Diki ama Bakari ama Bangala kwenda kwa Mayele, kwa unahitaji awe karibu zaidi na Mayele huyu namba 10 wako. Na hii kazi alikuwa anaifanya vizuri sana Fei. Ikipigwa long balls unamuona Fei either yuko hapa kwa ajili ya second balls ama yuko hapa, itadondoka hapa hapa na kufanya finishing. Mara nyingi Azizi anapenda kuwa on the ball, mpira kwenye mguu, kwa sababu akiwa na mpira manake ana option moja, mbili, tatu ya kuthread hii mipira. Kwa na pia inasaidia idadi ya washambuliaji. Kwa mfano mpira uko huku, unaweza ukamwona huyu anasogea hapa Jezi Moloko na Juma Shabani anakuwa na overlap na hao wanakuwa wanasogea kwao, Yanga wanakuwa na watu kama wanne nyuma. Ikibidi unakuta anasogea mtu mmoja, wanakuwa shape ya namna hii, alafu huyu anabaki hapa nyuma, anakuwa watatu. Kwao inasaidia kutengeneza idadi kubwa ya wachezaji kila sehemu ya mpira wanakuwa nao, ni overloads hizo tunaziita. Kwa hiyo nafikiri wanapotumia mshambuliaji mmoja mbele pamoja na namba 10 ni kwa sababu huu ni mfumo ambao anaupenda sana Nabi. Moja kwenye midfield hataki kusurrender hapa, hataki kuzidiwa idadi ya wachezaji, lakini pili kumpa uhuru namba 10 wake, na Mayele anaonekana na uwezo wa kucheza mbele peke yake kwa sababu ya kasi yake akiwa na mpira mguuni, technically yuko vizuri, lakini pia anapenda sana mapana ya uwanja Nabi, ili tu kupin back ma fullback wa timu pinzani, winga winga, manake kwa hali ya kawaida hata kama unakuwa na back four ya timu pinzani, mathalan fullback, center back, center back, unavyokuwa hivi, manake huyu fullback ya timu pinzani hata siku moja hawezi kukabia hapa, kwa sababu huyu winga atakuwa na space.
Wanazuia sasa.
Kwa hiyo kitendo cha fullback kutoka na fullback kutoka, hii space Aziz, yes, kwa hiyo inakuwa inasaidia.
Okay. Anapita. Sawa. Tumeangalia uzuri wa kucheza na mshambuliaji mmoja. Washambuliaji wawili ameongezeka Kennedy Musonda ambao watu wengi wanatamani acheze na Fiston Mayele, acheze pacha pale mbele.
Shida hapo sasa ndo inakuja changamoto, kwa sababu kama unahitaji kucheza na washambuliaji wawili, nini utafanya kuhusu best playmaker wako Aziz?
Ambaye ni Stephane Aziz.
Yes, nini unafanya kuhusu huyu? Kwa sababu Azizi sio mzuri kucheza pembeni. Kuna kipindi wakati bado Fei yuko, Fei anacheza hapa, Azizi analazimishwa kuja huku, na mashabiki wangu walikuwa wanaona Azizi kucheza pembeni sio mzuri huku kote. Sawa, manake nafasi ya kushoto na kulia kwake imeondoka. Kwa mathalan huyu ni Musonda wako hivi. Unafanyaje kuhusu Azizi? Hawezi kucheza hapa hapa katika midfield wawili. Kwa kama unataka hawa wacheze washambuliaji wawili, Azizi out kwa hali ya kawaida. Where do you play him? Kwa sababu ukimchezesha huku anakuwa hana ufanisi kushoto au kulia. Of course atacheza, ni kwa sababu ni mchezaji mzuri, lakini hatakuwa bora sana kama anavyochezaga hapa.
Vipi ukitoa mtu mmoja hapa, niseme ucheze na utoe mtu mmoja, ucheze na kiungo mmoja, Azizi awe juu, alafu mbele utumie washambuliaji wawili kama hivi. Maybe.
Kwamba iwe hivi
Yes. Icheze hivi.
hivi
Hapa kuna Khalid Aucho, Aziz anakaa juu ya Khalid Aucho, inamaanisha katikati watu wawili.
ni mfumo ambao upo, ni mfumo ambao upo kwa sababu ni 4-1-3-2 upo, maanake huyu ndio Azizi wako, alafu Musonda pamoja na Mayele ugenini hivyo, one holding midfielder, kila la heri ya kila, kwa sababu Azizi anaweza akafanya vitu vingi sana, lakini moja ya kitu ambacho hawezi atafanya lakini sio kwenye ubora ni mpira ukipotea, afu mwambie track back, rudi uje kusaidia, kwa sababu huyu hawezi kukaba peke yake.
Msiba.
Ile eneo ni kwa sababu tu bodi, lakini ile eneo ni kubwa sana la uwanja kwenye midfield, kwa sababu mpira ukipotea kama ni Kibwana, manake itakuwa hapa closer, Juma hapa, wanatakiwa wawe compact. Umeona ile eneo hili? Haya, atarudi Jezi Moloko kumsaidia Juma, atarudi kama ni Moso yoyote yule kumsaidia ile eneo hili. Kama ndo umemwacha Aucho peke yake ile eneo hili.
Yani kama mimi ni kocha timu pinzani, yani unapasha mikono moto, unasema yes.
Naenda kushinda.
Kuna space kubwa mno. Sio kwamba mfumo ambao hauwezekani mtu akashinda, unaweza kutumia ukashinda, lakini it's very hard. Yani kama ni Aucho hapa atakuwa anafikiria nahitaji niwe na energy ya kutosha sana kucover hizi space zote, kwa sababu kwa hali ya kawaida Azizi labda Fei anaweza akacheza maeneo kama haya, kwa mfano kama angekuwa kwenye kikosi cha Yanga, kwa sababu labda ana energy, ana yale mapafu ya kurudi hapa, lakini Aziz Ki anaweza akarudi, lakini yuko faster sharp kurudi hapa kumsaidia Aucho ili kuitengeneza 442 wakati wa kuzuia compact 442 namna hii. Kwa hiyo nafikiri, siamini kama atatumia washambuliaji wawili alafu na hawa wote hivi ugenini. Wow, maybe njia pekee maybe kama atataka washambuliaji wawili, basi ni back three, kwamba Diki, Bangala, labda Bakari au watatu nyuma, labda iwe ni back three, una Ashua na Aucho, si ndio?
Nakuelewa.
Hivi
Zizi katikati hapa namba 10, wakabaji wawili.
3 4 1 2, 3 4 1 2, Musonda pamoja na Mayele. Hii sawa, kwa sababu hata mpira ukipotea Yanga wanakuwa back five na watu wawili hawa 7 people wanatosha. Bila mpira maana yake utamhitaji, na nafikiri kama itakuwa na back 3 inaweza ikawa Lomalisa zaidi kuliko Kibwana, sababu Lomalisa ni mzuri sana kusogea juu na kushambulia. Kwa hiyo Yanga wakiwa na mpira, Juma na Lomalisa 5, wachezaji watano hao wanatosha. Wakiupoteza mpira wing backs yao hapa wanne watatu, huyo anaweza, sio lazima sana sprint kurudi nyuma, anaweza akajogging tu hapa, kwa sababu hapa tayari kuna watu wanne. Kwa kama anataka washambuliaji wawili na Azizi awepo uwanjani, kwa sababu ndo a playmaker, a pass master mzuri, basi itabidi iwe ni back 3, kwamba iwe 3 4 1 2, lakini iwe tu back 4 na washambuliaji wawili na Azizi ndani, nafikiri defensive watakuwa open sana Yanga.
Sawa. Na kwa siku za usoni kwenye kikosi cha Nabi ni mara ngapi umeona akitumia back three?
Nafikiri nilishuhudia siku ambao walicheza na Simba nusu finali ya FA. Hapa ndo alikuwa Fei hapa. And then kulikuwa na Mayele na Makambo. Kulikuwa na Juma. Nafikiri alicheza huku upande huu alikuwa sijui ni Faridi, kitu kama hicho. Sikumbuki vizuri kwa sababu Kibwana, sijui kama ni Kibwana, kati ya Kibwana au Faridi mmoja wapo ndo alicheza kama wing back. Na huku kulikuwa na watatu, Diki, Bakari pamoja na Bangala. And then hapa kulikuwa na wawili hapa, Sure Boy pamoja na Aucho. Kwa hiyo walicheza hivyo. Kwa hiyo ilikuwa kama muda mwingine inakuwa 4 3 4 1 2 ama 3 5 2.
Sawa. Hiyo ni kwa upande wa Yanga. Nataka tuame sasa tukawatazame Simba ambao wanakwenda kwenye ligi ya kimataifa akimkosa mtu muhimu kwa ambaye amekuwa anafanya vizuri kwa siku za usoni, ingizo jipya Saido Ntibazonkiza. Wakati ambapo naendelea kupanga, ngoja niendelee kupiga linki zangu huko. Sawa. Tumetazama namna ambavyo Yanga itaweza kucheza kwa kutumia washambuliaji wawili na kutumia mshambuliaji mmoja. George anasema mshambuliaji mmoja inakuwa nzuri zaidi kwa sababu timu inaweza kubalance mazingira ya kushambulia pamoja na kujilinda, lakini washambuliaji wawili itamlazimu mwalimu Nabi apunguze kiungo mmoja mkabaji na kucheza na kiungo mmoja mkabaji. Hiyo inaleta ugumu kwenye eneo la kuzuia na kucheza ugenini. Tunafahamu kwa soka la Afrika kuzuia ni chaguo la kwanza kuliko kushambulia. Tunafahamu Afrika ugenini tunaenda kutafuta matokeo, nyumbani unakuja kutafuta ushindi. Tumewatazama Yanga hapa kiundani kweli kweli.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3.
Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!